Maadui wanalengaga nini wanapomfunga mtu?
What do the enemy target once they bind a person?
Wanalenga juu ya nini ili kumfunga huyo mtu?
What are they targeting on binding that person?
Cha kwanza, wanalenga ufahamu wa mtu.
First of all, they target a mindset of a mankind.
Ndani ya ufahamu wa mtu wa rohoni
In the spiritual mindset
ndio unayetoa matokeo ya uelewa wako wa akili ya kibinadamu.
is what brings the result of understanding physically.
Wakikufunga ufahamu wako wa rohoni,
If they bind your spiritual mindset or understanding,
ndiyo maana ya kufanya vita vya kiroho.
that is the meaning of spiritual warfare.
Ukifungwa ufahamu wako wa kiroho,
Once your spiritual mindset is bound,
huwezi kuwa na upeo wa ufahamu wa kimwili,
you can't have the capacity of understanding things physically,
na kila kitu kitaanza kuharibika.
and everything will start to break down.
Umesikiliza ushuhuda wa huyu mama wa watu.
We heard shortly the testimony of this lovely lady.
Alikuja mwaka 2011.
She joined the church on the year of 2011.
Tangu amekuja mwaka 2011 kanisani,
Since she joined the church in the year of 2011,
kwa maneno yake anasema alikuja akiwa amefungwa.
in her own words, she said she came when she was bound.
Lakini ukimwangalia katika mwili hakuwa amefungwa minyororo.
But if you look at her physically, she was not in chain.
Ukimwangalia hakuwa uchi.
She was not naked.
Lakini alikuwa amevaa mavazi yake, amepaka mafuta yake, anakwenda kanisani.
She was well dressed going to church.
Lakini anathibitisha kwamba alikuwa na kifungo.
But she proved by herself that she was in chain.
Lakini kipindi alipokuja hakuwa anasema amefungwa.
But when she came, she didn't say that I am in chain.
Baada ya kufunguliwa ndio anajua kwamba alikuwa amefungwa.
After the deliverance, then she understood that she was in chain.
Mtu aliyefungwa hawezi kujua amefungwa mpaka atakapofunguliwa, ndipo ataelewa kwamba alikuwa amefungwa.
A person in chain cannot know that he's walking under chain unless the chain are freed from him. He will understand.
Ndio maana Biblia inasema iko njia ionekanayo sawa machoni pa mtu,
That's why the Bible says, there is a perfect road, it seems okay in the eyes of a man.
lakini mwisho wake unakuja kuona mauti ilivyomwandamia.
But the end of it, there is a death.
Kwa hiyo wanapomfunga mtu fahamu wa rohoni,
Therefore, when they bind a mindset spiritually on someone,
wanaachilia kitu kinachoitwa huwezi tena.
they release something called you are unable.
Na nielewa tunasema, wanaweza wakaachilia na hofu na hali ya kukata tamaa
Do you understand what I'm saying? They may also release anxiety and giving up spirit.
ndani yako.
In you,
Ndipo naanza kuhisi uchungu, kwa sababu kama ufikii malengo ndani ya mwaka moja, mwaka wa pili unakwenda, ghafla uchungu lazima uanze ndani yako,
then bitterness will start. Why? Because you're trying to reach to the goals, the first year, second year, years are going, and then you can't reach there.
na ndipo hata huzuni inaanza kujaa ndani ya moyo wako.
And even sadness will fill your heart.
Tulimsikia na baba mmoja tena hapa
We also once had a testimony from one man that he is also a member.
ambaye yeye ni mshirika pia. Alishuhudia hapa akasema yeye amekuwa mtu mzima, maana yake anaendea uzee.
He testified and said, he said, I am now almost being in the group of old people.
Na alisema hivi, alikaa miaka mingi hakuwa na nyumba,
And this is what he said. He lived for so many years, but he did not own a house.
na mpaka amepata wajukuu.
He even have grandchildren.
Maana yake amepata neema ya uzao, na watoto wale wakakua wakaolewa na kuoa, lakini wakapata na uzao, yeye akapata wajukuu, lakini hana nyumba.
That means he once had children and they grow, they go marry and be married. He had grandchildren, but he didn't have a house.
Na anapokwenda kwa jamii zake au ndugu zake huko alikotoka, wanamuuliza swali hili, anambia umejenga?
And wherever he visits his family members, they will ask him, have you built your own?
Anasema anashindwa hata kusema amejenga au hajajenga.
He said, I couldn't even give the reply of the question.
Wangapi wanamkumbuka mtu huyo?
How many people remember that man?
Yuko wapi huyo baba? Asimame pia, mnaweza kumuona.
Where is that man if he is here today?
Maana ni mshirika hapa, alishuhudia siku ile hapa.
He testified here the same day. There he is.
Yule kule kwenye kona.
There he is.
Mpe Yesu makofi kwa ajili yake.
Clap for Jesus for him.
Mungu akubariki baba.
God bless you so much.
Angalia alichosema siku ile.
See what he said on that day.
Akasema alipokuja kwenye kanisa hili,
He said, when I came to this church,
yeye kilichokuwa namsumbua ni huzuni, kwa sababu kwa nini amefikia umri hii na haoni njia na hajajenga?
what he was suffering from was bitterness because he was aged without a house.
Kinachomsumbua, anasema ndugu zake na watu wengine wanambia, kila wakutana sema umejenga nyumba.
What was bothering him? He said, I was triggered by this question every time they ask, have you built your own?
Kwa maneno yake alisema hivi, lakini nilipokuja hapa nikashangaa, sijui imekuwaje, lakini sasa nimejenga mji wangu.
On his own word, he said, I still wonder when I joined the church, I don't know how what happened, but now I own a house.
Hallelujah.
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 Mtu aliyefungwa hawezi kuona kama amefungwa, lakini anaweza akaona viashiria vya kufungwa.
A person that is in chain, they can never see that they're in chain. But they can see a sign here and there that he is in chain.